Kwako Bwana wa mabwana, ukatawale maisha yetu mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu na sifa. Asante kwa mtumishi wako, maana unamtumia kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe na uabudiwe kwa jina la Yesu Kristo, wastahili sifa. Jesus, we give you praise. Ninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, Bwana kupenda. Ninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, Bwana kupenda. Wangu nakupenda, Baba yangu nakupenda, mnyunyizi wangu Bwana kupenda, nakupenda, nakupenda, Baba nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu Bwana kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo Baba, hivyo nilivyo, huachi ninyauke, Bwana kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo Baba, hivyo nilivyo, huachi ninyauke, Bwana kupenda, Baba nakupenda, kupenda, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu Bwana kupenda. Baba Mungu, hata leo tunakushukuru maana wewe unatunyunyizia maji ili Bwana tusije tukanyauka. Mtakatifu, tunashukuru ni kwa sababu ya neno ambalo umelituma mchana wa leo. Neno hili Bwana tunaamini ya kwamba linaenda kutusaidia kuendelea katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu Bwana unaenda kutuhuisha, unaenda kututia nguvu na kutuimarisha kwa jina la Yesu Kristo. Twashukuru kwa mtumishi wako anapoenda kusimama katika mahali ya madhabahu. Tunamuombea upako na nguvu za mbingu, tunamuombea ufunuo kutoka kwako Bwana, ukamtumie kama ilivyo makusudi na mapenzi yako katika jina la Yesu. Tunakushukuru na tunakubariki, maana wewe ni mwema. Twakuja kinyume na kila aina ya sauti na nguvu zote kinyume na makusudi yako, tunazinyamazisha mchana wa leo na kuomba Roho Mtakatifu akatawale kwa jina la Yesu Kristo. Tawala Roho wa Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Tumshangilie Bwana mtumishi wa Mungu anapofika katika jina la Yesu. Makofi mazuri.
Hallelujah.
Shangilia Bwana mpaka mtumishi wa Mungu afike.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey, Niseme asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakika amefurahisha moyo wangu. Bwana asifiwe. Kuletwa katika haya madhabahu, mpendwa, si kawaida. Imegharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Nasikia kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Wacha niseme asubuhi ya leo nimeokoka na ninamtumainia Bwana. Ni mimi nimefanyika mnenaji wa mchana wa leo. Bwana asifiwe. Na nasikia kumshukuru Bwana, maana ninajua ya kwamba nikuchaguliwa, nimechaguliwa. Mpendwa, sikujiita, sikujiambia nikuje nisimame katika mahali madhabahu, lakini Jehova Mungu aliona ya kwamba ninastahili. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hakika ninasikia kumshukuru Bwana ni kwa sababu ya neema na kibali hicho, na hata niko na shukrani hata ni kwa sababu ya mchungaji wetu kuniaminia madhabahu haya. Hakika hakika tunajua ya kwamba madhabahu yameaminiwa Pastor Maina, lakini mchana wa leo ameniaminia. Nasikia kumshukuru Mungu na nasikia kuheshimika sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja na sijakuja bure, nimekuja na neno la Bwana. Wapendwa, sijakuja na neno langu, nimekuja na kile Bwana ameweka ndani yangu. Bwana asifiwe. Na hicho kimewekwa ndani yangu, kimewekwa ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kijawekwa hivyo bure, kimewekwa ni kwa ajili ya moyo wangu, moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tarajia kutoka kwa Bwana. Mwimbaji alipokuwa akiimba wakati huu tumeimbanga ni kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji. Amekuwa akisema ya kwamba ombi na tamanio ya moyo wake ni ya kwamba Mungu akaweza kumnyunyizia maji. Bwana asifiwe. Na hilo neno kabisa nimesikia limepigika muhuri katika moyo wangu, ni kwa sababu ya neno la mchana wa leo, ni ya kwamba Mungu wetu wale wanaomtegemea yeye huwanyunyizia maji. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ujumbe wa neno langu, neno ambalo Mungu amenituma nalo ni ya kwamba tukaweze kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kukwambia mpendwa ya kwamba uweze kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Sijui asubuhi ya leo wewe unamtegemea nani? Sijui mwaka huu ambapo umeanza, tegemeo lako umeliweka wapi? Wewe umemtegemea nani mpendwa? Uliza jirani yako amemtegemea nani mwaka huu? Uliza nani wapendwa? Uliza mwenzako amemtegemea nani? Ni kwa sababu dunia hii tunayoishi iko na mambo mengi wapendwa. Kuna mambo mengi, kuna mazuri na kuna mabaya. Kuna watu wanategemea vitu mingi, lakini asubuhi ya leo mpendwa, sijui wewe umetegemea nini? Sijui wewe umetegemea nani? Sijui ni nini hicho unachokitegemea, lakini asubuhi ya leo Bwana amenituma nikuje nikwambie ya kwamba uweze kumtumainia yeye na uweze kumtegemea yeye peke yake. Mpendwa, tegemea Bwana peke yake. Ni kwa sababu dunia hii kuna vitu mingi inategemewa, na hiyo ni vitu ya kuisha, lakini ukimtegemea Bwana mpendwa, hautaisha, utadumishwa hata na milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, nimekuja kukuambia mtegemee Bwana, mtegemee tu Bwana. Yawezekana mambo mengi yakutendeke na mambo mengi yakufikie, lakini kando ya mambo yote, na utakapojaribu kutafuta msaada, tegemea tu Bwana, tegemea tu kwa Bwana, mtegemee tu Bwana. Bwana amesema tu mtegemee, mtegemee na wewe utamuona. Bwana asifiwe. Sasa tuende katika neno. Funua nami katika kitabu cha Yeremia, maana hilo ndilo neno ambalo litatuongoza mchana wa leo. Yeremia 17 na mstari wake wa 5. Yeremia 17 na mstari wake wa 5. Tuanzie hapo mstari wa 5 tukiendelea mbele, maana hilo ndilo neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu na tukaweze kusoma. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyo wake umemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Asubuhi ya leo mpendwa, sijui umemtegemea nani, lakini Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga lake. Mpendwa, sijui asubuhi ya leo umemtegemea nani, lakini Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu huyo ambaye amemtegemea mwanadamu, ambaye amemfanya mwanadamu kuwa Utakuwa kama fukara nyikani. Nyikani nini kinakuwaga huko? Nyikani si ni jangwa. Biblia inasema ya kwamba mtu huyo anayemtumainia mwanadamu, yeye atakuwa kama fukara nyikani, hataona uzuri wa Bwana, atakaukiwa huko. Ni kwa sababu huko hakuna msaada wetu. Bwana asifiwe. Huko nyikani hakuna msaada wetu, huko nyikani hakuna uzuri. Na mpendo, ukienda huko hakika utaona uzuri wa Mungu. Utasikia watu wakishuhudia matendo ya Bwana. Ni kwa sababu wewe umekengauka na umeenda, hautaona hiyo uzuri. Utashinda watu wanasema uzuri wa Bwana aje? Ni kwa sababu umetoka katika njia ya Bwana. Sijui ni kwa nini Bwana aliweka hili neno. Nilijaribu kabisa kulipiga transfer, lakini Mungu amekuwa akinihimiza ya kwamba pia watu wangu wanitegemee. Mpendwa, nimekuja kukwambia kwamba utegemee Mungu. Tegemea Mungu mpendwa. Yawezekana mwaka ambao uliisha ya kwamba labda ulitegemea nguvu zako, yawezekana labda ulitegemea vitu zingine, lakini mwaka huu Bwana anasema ya kwamba ukaweze kumtegemea. Bwana asifiwe. Tegemea Mungu mpendwa, tegemea Jehova, tegemea Bwana mpendwa, ili ukaweze kuona uzuri wake. Maana ni yeye amesema ya kwamba kama hatutamtegemea hatutaona uzuri wake, hatutaona mema, tutakuwa tumekaukiwa, tutakuwa kama mti uliopandwa jangwani, mahali kuna chumvi, mahali hakuna kitu kinaweza kusimama, mahali hakuna kitu kinaweza kukumea. Ni kwa sababu ni nchi kavu ambayo imejawa na chumvi. Mpendwa, wacheni tumngojee Bwana, wacheni tumtegemee Bwana, maana hayo ni maandiko na Mungu wetu hulifuatilia neno lake na hata yeye kulitimiza. Kwa hivyo kama hautamtegemea Bwana, mpendwa, utakaukiwa tu, maana hilo ni neno la Bwana limesema. Kama hautamtegemea, hakika utakuwa wa kulaaniwa, utalaaniwa mpendwa. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kukuhimiza ya kwamba mwaka huu sikia kwamba utamtumainia Bwana, sikia kwamba utategemea msaada wa Bwana, sikia kwamba hautaenda wewe peke yako, hautaenda wewe na nguvu zako, lakini utaenda ni kwa sababu ya msaada wa Bwana. Utaenda ni kwa sababu umemtegemea Mungu wetu, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu na hata uwezo. Mungu wa uzima akaweze kuwabariki. Kuna neno lingine nataka tuendelee na hilo neno hapo hapo katika hicho kitabu. Tuanzie hapo mstari wa 7. Biblia inasema hivi: amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa libichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Haya ni maandiko, na huyu ni Mungu wetu ametuahidi ya kwamba yeyote anayemtumainia, yeyote anayemtegemea, hakika atakuwa wa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba amtegemeaye Mungu atakuwa wa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba amtegemeaye Mungu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Bwana asifiwe. Mwimbaji anasema ya kwamba tutasimama na tutasimama kama mti uliopandwa kando ya mto, maana hakika tutanyunyiziwa. Bwana asifiwe. Mpendwa, hautanyunyiziwa kama hautategemea Bwana. Lakini Biblia asubuhi ya leo inasema ya kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mti uliopandwa kando ya mto, ambao umepeleka mizizi yake katika maji. Bwana asifiwe. Nataka uwaze mti ambao uko kando ya mto. Mti huo unafananaje? Mti ulio kando ya mto huo unafananaje? Si huo unanawiri hata wakati wa kiangazi, huo mti haukaukiwi. Biblia imesema asubuhi ya leo wapendwa, Mungu wetu amesema kama tutamtegemea tutakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Hakika wapendwa, hatutakaukiwa. Hata kama mambo yatakuwa magumu, hakika Mungu wetu atatuhuisha. Hatutaisha kabisa, hatutapungukiwa wapendwa, ni kwa sababu Mungu wetu ameahidi. Hili neno la Bwana ni la kweli na ni la haki na lina uzima. Bwana asifiwe. Tukiliamini tu litafanya kazi na litafanya kazi ile Bwana alituma ili kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni Bwana amesema asubuhi ya leo, amtumainie Bwana ni kama mti uliopandwa kando ya mto. Biblia inasema mti huo hautanyauka, mti huo utakaa evergreen, mti huo hautanyauka, mti huo utazaa matunda yake kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Wapendwa, utakapomtegemea Bwana utazaa matunda hata wakati kutakuwa na kiangazi. Bwana.
Sikia kwamba utamtegemea Bwana. Usikubali kutegemea nguvu zako, usikubali kutegemea mambo mengine. Sikia kwamba utamtegemea Bwana, maana ni yeye amesema ya kwamba tutaweza kumtegemea Bwana. Asifiwe. Sikia kabisa, utaambia moyo wako ya kwamba mwaka huu nitakutegemea wewe Mungu, na nitakutegemea zaidi ya vile nilikutegemea mwaka jana. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni vizuri kumtegemea Bwana, maana ni yeye amesema asubuhi ya leo ya kwamba tukimtegemea hatutapungukiwa, tukimtegemea tutanawiri. Wapendwa, tutakuwa kama huo mti uliopandwa kando ya mto ambao mizizi yake imeenea mpaka kwa maji, ambao huo mti hautaweza kukauka, hautaweza kukauka, utakaa wakati wote ukinawiri. Mpendwa, ukitegemea nguvu za Mungu utaweza kufanya mambo yote. Bwana asifiwe. Hakuna jambo litakaloweza kukushinda, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Ni yeye ameahidi ya kwamba tumtegemee. Ni yeye ameahidi ya kwamba tukae katika njia zake, tuweze kumtegemea na ili aweze kutusimamisha, aweze kutunawirisha hata wakati wa ugumu, hata wakati wa uchache, Mungu aweze kukuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Nataka kuambia nini wapendwa? Huu ni mwaka mpya ambao umeanza. Hatujui mwaka utakuwaje, hatujui mwezi wa saba kutakuwaje, hatujui mwezi wa nane kutakuwaje, hatujui Disemba kutakuwaje, lakini nimekuja kukuambia mpendwa, haijalishi kutukuaje, lakini jambo linalokuhimiza asubuhi ya leo ni ya kwamba tumtegemee Bwana. Tegemea Bwana ambaye amekuvukisha huu mwaka. Mtegemee Bwana ambaye alikuokoa. Mtegemee Bwana ambaye amekuvukisha huu mwaka, amekuachanisha na mambo ya mwaka jana. Hakika sikia kwamba utamtegemea, nawe utakapomtegemea atatembea na wewe. Bwana asifiwe. Atatembea na wewe Januari, atatembea na wewe hata mwezi wa saba, atatembea hata na wewe na mwezi wa Disemba. Mpendwa, hautakaukiwa. Mpendwa, hautakaukiwa. Ukimtegemea Bwana hakika hautakaukiwa. Mungu atakuwa akikunyunyizia, utakuwa ukipata baraka za Bwana hata wakati watu wengine wanalia. Mpendwa, hautalia, maana nguvu zako zitakuwa zinatoka kwa Bwana. Ni yeye ameahidi ya kwamba tukimtegemea hata tupungukia, hata tuacha, tutanawiri wakati wote, hata wakati wa ugumu tukimuita atatusikia. Bwana asifiwe. Dunia hii kuna mambo mengi watu wanategemea. Watu wanategemea miungu mingine, watu wanategemea nguvu zako, lakini nataka kukwambia nini mpendwa, hizo ni za muda tu, lakini tukimtegemea Mungu wetu hakika hata tuacha na hata tupungukia kabisa, hata tuacha kamwe. Atatembea pamoja nasi, atatembea na sisi Januari, na hata atatufikisha mwisho wa mwaka huu, nasi tutakuwa na wimbo katika vinywa zetu ya kusema ya kwamba Mungu anaweza. Mpendwa, Mungu wetu anaweza, tukimtegemea anaweza. Hakuna linaweza kumshinda yeye, anaweza mambo yote. Tukikaa ndani mwake na tukimtegemea, hakika atakuwa wa kutushindania. Bwana asifiwe. Kuna neno lingine ningetaka tukaweza kuliona katika kitabu cha Zaburi 118. Tuweze kusoma katika kitabu cha Zaburi 118 na mstari wake wa 8. 118 na mstari wake wa 8 mpaka 9. 118 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi: ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Sijui mwaka huu unataka kuwatumainia nani? Wapendwa, mwaka wa uchaguzi ni mwaka ambao mioyo huwatumainia wakuu, na ndiposa unaona hata wakati mwingine kunakuwa na vita, kunakuwa na mapigano, ni kwa sababu mioyo ya wanadamu wakati mwingine huwatumainia wakuu wao. Lakini Biblia inasema ya kwamba ni heri wale wanaomtumainia Bwana, ni heri wale wanaomkimbilia Bwana. Mpendwa, mwaka huu wa uchaguzi usikubali kuwategemea wanadamu, usikubali kuwategemea wakuu, maana hawa wakuu hawana msaada wetu. Msaada wetu uko na Mungu peke yake.
Mungu wetu. Wacheni tuweke tegemeo letu kwa Bwana. Wakuu wetu hawana tegemeo letu, wakuu wetu hawana msaada wetu. Msaada wetu uko na Mungu, maana asubuhi ya leo ameahidi ya kwamba tukaweze kumtegemea na tukaweze kumkimbilia. Amesema ni heri wale wanaomkimbilia Bwana kuliko wale wanaokimbilia wanadamu, kuliko wale wanaowakimbilia wakuu. Mpendwa, mchana wa leo na mwaka huu mpendwa, sikia kwamba utaweka tegemeo lako kwa Bwana. Sikia kwamba utamtegemea Mungu peke yake, maana yeye peke yake ndiye ana msaada wetu. Bwana asifiwe wapendwa. Ni Mungu peke yake na msaada wetu. Hatutatoa msaada mahali pengine, msaada wetu uko na Bwana. Bwana asifiwe. Nataka tuone neno lingine katika kitabu cha hiyo Zaburi, Zaburi 125 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika bali watakaa milele. Bwana asifiwe. Mpendwa, utakapomtegemea Bwana, utakapomtumainia Bwana mpendwa, utakuwa kama mlima Sayuni, hautatingizika mpendwa. Hautatingizwa na mambo ya ulimwengu, hautatingizwa na nguvu za ulimwengu huu, maana utakuwa kama mlima, utakuwa kama mlima Sayuni ambao Jehova Mungu ameuzunguka. Bwana asifiwe. Wacheni wapendwa, tumtumainie Bwana, maana amesema wamtumainio yeye ni kama mlima Sayuni, wamezungukwa wakati wote. Bwana asifiwe. Mpendwa, tukimtegemea Bwana hakika atatuzunguka, hatutayumbishwa na mambo ya dunia. Ni kwa sababu kweli dunia hii kuna mambo mengi, kuna mambo mengi yanayofanya watu watoke katika njia za Bwana. Kuna mambo mengi inakuja na inatutingiza, lakini wapendwa, kama tutamtegemea Bwana hakika hatutakuwa wa kutingika. Bwana asifiwe. 2020 ilipoanza, ugonjwa wa korona ulikuja, hakika ulitutingiza. Sidhani kama kuna mtu moyo wake haukutingika. Tulitingizwa wapendwa, tuliogopeshwa, lakini wale tuliomtegemea Bwana hata na sasa tumesimama. Bwana asifiwe. Hata na sasa tunakiri na kusema ya kwamba kunaye Mungu anayejua kuokoa, kunaye Mungu anajua kuchunga. Maana hakika Mungu amekuwa mchungaji wetu, amekuwa mlinzi wetu, ametuzunguka mpendwa, hatujaonekana na baya. Bwana asifiwe. Hata kama mabaya yamekuwa makali, haijatufikia, haijatuona wapendwa, sio kwa nguvu zetu, sio kwa sababu ya kuvaa korona, ni kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni wapendwa, tumfanye Mungu wetu tegemeo. Wacheni tuweke mioyo yetu ikimtegemea Mungu peke yake, maana hakika yeye ndiye aliye na msaada wetu, yeye ndiye atatusaidia. Biblia inasema ya kwamba wanaomtegemea na wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika. Biblia inasema ya kwamba mlima huo unakaa milele. Mpendwa, ukimtegemea Bwana hautatingizika, hautaogopa, hautaubishwa na mambo ya dunia. Ni kweli dunia ina mambo mengi, dunia kuna misukosuko mingi, kuna mafuriko mengi wapendwa, kuna gharika nyingi wapendwa, lakini kama hatutamtegemea Bwana hakika hatutayumbishwa, hatutayumbishwa wapendwa, tutasimama imara. Ni kwa sababu kunaye Mungu anatulinda, kunaye Mungu anatuchunga, kunaye Mungu anatulinda kama tutamtegemea. Bwana asifiwe. Lakini tukitegemea nguvu za dunia, hakika tutakuwa wa kushindwa. Wacheni mtegemee Bwana. Bwana amesema tumtegemee mwaka huu, tutakuwa washindi, tutapiganiwa vita zetu. Jehova Mungu atatushindania. Tutakapomuita hakika atakuwa Mungu pamoja nasi. Ni kwa sababu tumekubali mioyo yetu imtazamie na mioyo yetu imngoje na hata ikaweze kumtarajia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, sikia ya kwamba moyo wako utamtumainia Bwana, moyo wako utamtegemea Bwana. Ni kwa sababu amesema wanaomtegemea hakika mlima Sayuni hawatatingizika. Licha ya kwamba dhoruba zitakuja, mpendwa, hutatingizika. Mambo yatakuja na yatapita na yatakuacha kama umesimama. Ni kwa sababu moyo wako umemtegemea Bwana. Amesema tu tumtegemee, maana hiyo ni ahadi yake, na ametuahidi tukimtegemea hakika hatatupungukia. Bwana asifiwe. Kuna neno lingine ningetaka ya kwamba ukaweze kujisomea, liko katika Zaburi 121 na mstari wake wa kwanza na pili. Biblia inasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi?
Daudi aliinua macho yake, ni kwa sababu hata kama alikuwa mfalme, hata kama alikuwa na pesa mingi, aliona ya kwamba haiwezi kumsaidia. Akasikia kwamba atatazama juu, na alipotazama alimuona Mungu. Bwana asifiwe. Mpendwa, msaada wetu uko na Bwana. Sikia kwamba utamtazamia yeye peke yake. Sikia kwamba utamtazamia Bwana peke yake, maana yeye ndiye aliye na msaada wetu. Watu wa dunia hii hawana msaada wetu, wapendwa. Msaada wetu uko na Bwana. Wacheni tumtazamie, wacheni tumgoje, maana tukimgoja na tukimtegemea, hakika atakuwa wa kutusaidia. Bwana asifiwe. Kuna mambo machache hapa ambayo yatakusaidia na ili uweze kumtegemea Bwana. Mambo ambayo yataweza kukusaidia kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, jua Mungu anaweza mambo yote. Kama utaweza kumtegemea Bwana, jambo la kwanza, jua ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Ni kwa sababu kama hautamwamini Mungu, hautaweza kumtegemea. Lakini ukijua kabisa kabisa na kwa uhakika Mungu anaweza mambo yote, hakika utaweza kumtegemea. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba Bwana anaweza mambo yote. Haya mambo yako unaona kama ni magumu sana. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo mpendwa, Mungu anaweza mambo yote. Mungu wetu anaweza mambo yote. Mungu wetu anaweza kutupigania. Mungu wetu anaweza kukuponya magonjwa yako. Mungu wetu anaweza kukusimamisha. Mpendwa, jua ya kwamba Mungu wetu anaweza mambo yote. Na kama utajua Mungu wetu anaweza mambo yote, utaweza na hata kumtegemea. Hutategemea wanadamu, maana wewe utajua msaada wako uko wapi. Utajua ya kwamba Mungu wako ni muweza, na ukijua Mungu wako ni muweza, utaweza kumtegemea siku zote, naye atakuwa wa kukushindania na atakuwa wa kukusimamisha. Bwana asifiwe. Jambo la pili, amini ahadi za Bwana. Amini ahadi. Bwana asifiwe. Mpendwa, amini ahadi za Bwana. Ni Jehova Mungu ameahidi. Ni yeye amesema ya kwamba kama utamtegemea utalaaniwa. Ni yeye tu ameahidi hivyo, na ni yeye amerudi ameahidi ya kwamba wamtegemea Bwana watakuwa wakuu, wamtegemea Bwana watabarikiwa. Hiyo ni ahadi ya Bwana mpendwa, ni ahadi tu ya Bwana mpendwa, ya kwamba ukimtegemea yeye atakupigania, yeye atakushindania, yeye atakubariki. Kwa hivyo tuamini ahadi za Bwana. Hatuna kazi kubwa ya kufanya wapendwa, ila tu ni kuamini ahadi zake. Ahadi zake ni neno lake, na Biblia inasema ya kwamba Jehova Mungu hulifuatilia neno lake na hata kulitimiza. Kwa hivyo kama amesema ya kwamba atakupigania, amini hiyo ahadi yake ya kwamba yeye atakupigania. Akisema atakushindania mpendwa, amini tu ya kwamba atakushindania. Akisema atapigana vita zako, mpendwa, usipigane, muachie vita zako mpendwa, maana yeye ameahidi ya kwamba atakupigania. Mpendwa, sikia kwamba utaamini ahadi za Bwana, sikia kwamba utashikilia ahadi za Bwana, maana ukishikilia ahadi za Bwana na usiamini, hakika Jehova Mungu atakuja kutimiza, atakuja kutimiza yale amesema ni kwa ajili ya maisha yako. Jambo ni hili tu mpendwa, weka tegemeo lako kwa Bwana, wacha moyo wako umtegemee Bwana. Ameahidi atatubariki, ameahidi atatembea pamoja nasi, ameahidi hatatupungukia, amesema hata wakati wa uchache hatatupungukia, atatushindania, atakuwa pamoja nasi, tutanyunyiziwa upendwa hata wakati wa uchache. Amini tu, Bwana amesema ya kwamba atatunyunyizia, amesema tutanawiri, amesema tutakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Mpendwa, hatutaishiwa. Hata kama utaona mambo yakikuja yakikuyumbisha, mpendwa, hutapungukiwa kabisa. Mungu wetu atakuja na kutupigania, atakuja na kutushindania, atatunyunyizia. Mpendwa, hatutakaukiwa, hatutalia kama watu wa dunia. Ahadi zake ni kweli na amina. Ameahidi atatupigania, ameahidi atatuponya na magonjwa yetu. Haijalishi mpendwa, yawezekana hata unaumia, yawezekana hata kuna mahali na kuuma, yawezekana kuna ugonjwa unakusumbua. Nimekuja kukuambia mpendwa, ahadi zake ni kweli na amina. Amesema atatuponya magonjwa yetu. Kubali tu mpendwa kumtegemea Bwana, na ili aweze kutushindania, na ili aweze kutupigania. Mpendwa, amini tu ahadi za Bwana. Mungu wetu ni wa kweli na amina, na hakika hataweza kutuachilia. Bwana asifiwe. Jambo lingine la tatu ni ya kwamba usiyumbayumbe. Bwana asifiwe. Mpendwa, usikubali kuyumbayumba, usikubali kuyumbishwa. Mambo ni mengi yatakuja huu mwaka, maana kabisa mwaka ni mchanga, si ndio? Tumeruka mwaka juzi, Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa? Tumeruka mwaka, na hata kama tumeruka mwaka wapendwa, usifikirie tuliwacha shetani mwaka mzee. Hata shetani ameruka pamoja nasi, hata na shetani ameruka mwaka mpendwa. Kwa hivyo usikubali kuyumbishwa, usifikirie tulimwacha huko, sikia kwamba sasa utalala, utarelax, ni kwa sababu Mungu amekuvukisha mwaka. Ni kweli tumevuka mwaka, lakini wacheni mioyo yetu isimame imara. Tusikubali uongo wa shetani, tusikubali kuyumbishwa, tusikubali hila za shetani. Tusikie kwamba tutasimama imara na kusikia kumwambia shetani ya kwamba yeye hawezi. Katika maisha yetu Mungu ameahidi ya kwamba atatushindania, bado tu tumtegemee tu. Mpendwa, sikia kwamba utamtegemea Bwana, na ukimtegemea Bwana hautayumba yumba, hautaenda kutafuta miungu ya hii dunia. Mnenaji wa asubuhi alituambia kwamba mtoto wao amekuwa mgonjwa, na Mungu wake akaambiwa hata hungefanya hivi, ungeenda uchukue kitambaa sijui kutoka kwa pasta gani, uwekelee tu mtoto na mtoto aweze kupona. Wakati mwingine wakaambiwa mafuta. Wapendwa, mwaka huu hatutategemea mafuta. Mwaka huu hatutakubali kuyumbishwa na shetani. Ni kwa sababu shetani ako na hila zake. Lakini mpendwa, ukisimama imara hautaweza kuyumbayumba. Utajua Mungu wako na utajua Mungu wa ukweli ni nani. Na hata kama kutatokea magonjwa, utajua mahali pa kukimbilia, utajua msaada wako utatoka wapi. Wakati wa ukame, mpendwa, utajua msaada wako utatoka wapi. Hautaenda kuhangaika kutafuta vitambaa, hautaenda kuhangaika ukienda kutafuta vitambaa na mafuta. Mpendwa, utasimama imara na utajua Mungu wako. Unajua kuna Mungu atapigana vita zako. Ni kwa sababu hiyo ni hila tu ya shetani ya kuyumbisha mioyo yetu. Wakati mwingine, wakati mambo yanatupata, hakika unapata walimu wengi, walimu wa dunia ni wengi, wanakuyumbisha, wanakwambia enda huku, unaambiwa fanya hivi, lakini yule anayemjua Mungu wake, yule anayemtegemea Mungu wake hatakubali kuyumbishwa. Mpendwa, kama utasimama imara, hakuna mtu atakuyumbisha. Shetani hatakuweza, hautayumbayumba, utamtegemea Bwana naye atakuwa msaada wako. Bwana asifiwe. Na jambo la mwisho, nimekuja kukwambia kwamba uombe. Omba mpendwa. Kama utaweza kumtegemea Bwana, lazima ukuwe mtu wa maombi, lazima ukuwe mtu wa kujiombea. Ni kwa sababu kama hautajiombea mpendwa, huku nje si kuzuri, hii dunia si nzuri sana, kuna mambo yake wapendwa. Kwa hivyo kama hutakuwa mtu wa kuomba, hakika hautaweza kuweka tegemeo lako kwa Bwana. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kujiombea. Sikia kwamba utajifunika na damu ya Yesu. Sikia kwamba utatembea na huu Mungu. Sikia kwamba utaongea na Jehova. Ni kwa sababu kwa njia ya maombi hivyo ndivyo tunavyoongea na Mungu wetu. Kwa hivyo kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kujiombea mpendwa, na ili ukaweze kuweka tegemeo lako kwa Bwana. Maana kama utaweka tegemeo lako kwa Bwana utaweza kuomba, lakini kama hautamtegemea Bwana hautakuweza kumuomba. Bwana asifiwe. Maana hauwezi kumuomba Mungu ambaye humtegemei. Kwa hivyo asubuhi leo nimekuja kukuambia mpendwa ya kwamba mtegemee Bwana, maana kama utamtegemea utaweza kumuomba. Sikia kwamba mpendwa, utakuwa mtu wa kumuomba Mungu. Sikia kwamba utakuwa mtu wa kutafuta uso wa Bwana, na ili mpendwa ukaweze kusimama. Nimekuja kukwambia usikubali kuchoka, maana ukichoka mpendwa, shetani atakuvamia. Biblia inasema ya kwamba shetani huzunguka zunguka akitafuta watu na ili wale. Mpendwa, usikubali kudanganywa na shetani. Usikubali kulala, usikubali kuchoka, kwa sababu kama utachoka hutaweza kuomba. Kwa hivyo sikia kwamba hutachoka, sikia kwamba utamuomba Mungu, sikia kwamba utamtumainia Mungu, sikia kwamba tegemeo lako utaliweka kwa Bwana. Maana kama utaliweka kwa Bwana utamuomba wakati wote. Wakati hali itakuja utamuita Bwana, na ukimuita Bwana hakika atakuja na kukusaidia. Ukimuita Bwana atakuja na apigane vita zako. Ukimuita Bwana atakuja na akuponye magonjwa yako. Ukimuita Bwana atakusaidia hata na kuishi mwaka huu. Maana wapendwa, sio kwa nguvu wala uweza wetu, ni kwamba tukaweza kumuita Bwana, tuweze kumtegemea Bwana ili aweze kutusaidia, hata aweze kutupigania katika mwaka huu unapoanza. Huu ni mwaka mpya wapendwa, huu ni mwaka mpya na ni safari ya kufika Disemba mpendwa, lakini kama tutafika salama, lazima tuweke tegemeo letu kwa Bwana ili aweze kutupeleka salama, aweze kutufikisha hata na mwaka mwingine. Bwana asifiwe. Mpendwa,
Hatakauka. Ni kwa sababu mizizi yake imeenea katika maji. Mpendwa, wacheni kabisa tumtegemee Bwana ili tusikaukiwe huu mwaka, ili tusipungukiwe, ili tuwe na mtu wa kutupigania. Wacheni tumtegemee Bwana. Nimekuja kukuambia mchana wa leo, mtegemee Bwana, na hakika ukimtegemea atakuwa wa kukushindania, na Mungu wa uzima akaweze kuwabariki.
Mshangilie Bwana ni kwa sababu ya neno hilo. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana akakusaidie kumtegemea. Yawezekana mpendwa, umekuwa ukitegemea mambo ya jamii yenu, umekuwa ukitegemea kazi ya mikono yako, yawezekana umetegemea vitu za dunia hii. Sikia kumwambia Bwana akusaidie kumtegemea, maana neno lake limekuwa dhahiri kwetu ya kwamba wamebarikiwa wale ambao wamemtegemea Mungu. Kwa mikono yako mpendwa, jiombee kwa Bwana, mwambie hata mwaka huu Bwana nisaidie kukutegemea, Bwana nisaidie kuweka tegemeo langu kwako. Oh my Father, my God, ninakutukuza, ninakuheshimu. Wewe ni Mungu, wajua maisha yetu, wajua mioyo yetu Bwana, unatufahamu vyema, na ndiposa Mungu umelituma neno lako mchana wa leo ukitukumbusha Bwana tukutegemee. Yawezekana Bwana tumetegemea mambo mengine, yawezekana tumeweka tegemeo letu kwa mambo mengine, lakini mchana wa leo Bwana, kwa sababu ya kutupenda Imanueli, umetuma neno hili tukutegemee katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kujua ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana na wewe. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu, tusaidie kutoyumba kwa jina la Yesu Kristo. O rimashakayandaribabozae rimazeketerebaboyandalibabozia yeketerebaboyandaribabozae. My God, my God, tunakupa utukufu asubuhi ya leo, maana wewe ni mwema, unastahili utukufu, heshima na adhama. Asante kwa neno hilo Bwana, tunalipokea kwa shukrani Bwana. Tunaomba Bwana utusaidie kukutegemea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza mchana huu. Tunasema asante ni kwa sababu unatujua na pia Bwana unatufahamu vyema. Mfalme, tusaidie Bwana wa milele kuweka matumaini na kukutegemea wewe, kama vile neno lako limetuambia ya kwamba tukutegemee wewe Mungu, maana wamebarikiwa wote wanaokutegemea. Tunaomba Bwana utusaidie mwaka huu Bwana, tukakutegemee katika jina la Yesu Kristo. Naombea wazee watakutegemea, wamama watakutegemea Bwana, vijana wakakutegemee katika jina la Yesu. Tunakubariki, tunakuheshimu. Asante kwa neno hilo, tunalibariki kwa jina la Yesu. Pia twashukuru kwa mtumishi wako ambaye amenena nasi mchana wa leo. Tuomba Bwana ukambariki, ukamzidishie mfalme kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunakutukuza, tunakuheshimu, maana wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe. Wastahili sifa na heshima. Kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Yawezekana haujaokoka. Asubuhi ya leo tuliyafundishwa kuhusu mwaliko. Bwana anakuhitaji, na yawezekana haujampea Bwana maisha yako. Tunatoa nafasi hiyo. Kama uko hapo na haujamwamini Yesu, maana hata mwaka huu Bwana amekupendelea na amekupa mwaliko. Ili uweze kumtegemea, lazima umjue, lazima uwe unamjua vizuri. Kama uko pale, nataka ukarudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninatambua kazi ambayo ulifanya msalabani ili kuja kunisamehe, kuniokoa na ili nipate kusamehewa dhambi. Ninaomba ukanisamehe asubuhi ya leo dhambi na makosa yangu, kayafute majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu.
Na kukiandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea asubuhi ya leo na mchana huu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Kama umeomba ombi hilo, wewe umeokoka na wewe ni mwana wa ufalme. Mpigie Bwana makofi mazuri, tumshangilie Bwana katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana. Jina la Bwana lisifiwe.
Delila alimbembeleza